Mdahalo ulioandaliwa na Mtandao wa Jinsia Tanzania TGNP ukihusisha wadau mbalimbali wa masuala ya jinsia wakiwamo wanaharakati, wawakilishi wa serikali za mitaa, wanazuoni, watafiti, azaki pamoja na wanahabari ngazi ya jamii kwa lengo la kujadili kwa pamoja matarajio ya bajeti ya taifa ya mwaka 2024/2025. Mkurugenzi mtendaji wa TGNP Lilian Liundi amesema moja ya mafanikio katika bajeti hiyo ni uelewa wa wanajamii kuhusu mipango ya kibajeti inayopangwa na serikali yao.
Kwamba wanajamii hasa maeneo yale ambayo Mtandao wa Jinsia Tanzania na wadau wake tunafanya kazi, wanajamii wameelewa mzunguko wa bajeti na wameelewa namna ya kuingiza masuala ya jinsia kwenye mipango na bajeti, na wameweza namna gani ya kufanya uchechemuzi katika eneo hilo.
Tunakumbuka jinsi ambavyo tulikuwa tunapata shule bure, maji bure, afya bure na kadhalika. Katika ubinafsishaji ikaja na kwamba lazima kuchangia. Unachangia kutoka wapi wakati unawatoa watu kutoka makazini?
Baadhi ya washiriki wa jukwaa hilo wakatoa maoni yao juu ya umuhimu wa bajeti kujikita katika mrengo wa kijinsia.
Tunapenda serikali vile vile izingatie haya ambayo yamezungumzwa kwenye bajeti yenye mlengo wa kijinsia. Kwa sababu kunapokuwa kwenye bajeti ya mlengo wa kijinsia, maana yake kila mmoja kati ya wananchi, mwanamke, mwanamume, watoto na makundi mengine, wote watapata haki kulingana na hiyo bajeti jinsi itakavyokuwa imepangwa.
Sisi kama wanaazaki ambao tunashiriki masuala ya bajeti zenye mlengo wa kijinsia, maoni yetu kwa serikali, tunashauri katika level ya serikali ya mitaa wananchi wajumuishwe na wapewe nafasi ya kuendelea kutoa maoni yao, lakini waendelee kukusanya yale maoni ili waweze kuja na bajeti ambazo zina vipaumbele vya wananchi moja kwa moja.
Jukwaa hilo limefanyika katika ukumbi wa ofisi za TGNP Mabibo jijini Dar es Salaam. Mwandaaji wa habari hii ni Juma Mohamed na msimulizi ni mimi Ramla Masali. Tafadhali endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, Twitter pamoja na TikTok. Lakini pia endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Khomein TV ili uwe wa kwanza kufikiwa na habari zetu.